Halo, halo. Sauti haitoki, sauti haitoki. Eh.
Hello guys. Mnanisikia?
Yes, hapo poa.
Okay. Sawa. Tulisoma support and resistance last week. Tuliidentify jinsi ya kuidentify support na resistance, lakini pia and vice versa. Sasa kipindi ambacho tuliangalia Friday na sasa hivi ni kwamba support becoming resistance na resistance becoming support. Why kuna muda support inakuwa resistance na resistance inakuwa support? Tukapata jibu moja kwamba down uptrend haiwezi kubuy forever. Uptrend haiwezi kubuy forever kwa sababu kama uptrend ingekuwa ina buy forever, basi kila mtu sasa hivi angekuwa katika profit, yani kila mtu angekuwa katika profit duniani, which means soko linge collapse. At the same time, downtrend haiwezi ikasell forever kwa sababu kama ikisell forever, manake mtu yeyote yule akiingia tu leo kwenye account after few hours na yeye atakuwa kwenye profit. So at some point lazima soko libadilike kutoka kwenye uptrend kwenda kwenye buy trend, and later on itabadilika tena kuwa downtrend kwenda kwenye uptrend. Ndio maana tunapata buy and sell. Sasa yale maeneo ya interchange kwamba buy uptrend inakuwa down, inabadilika kuwa downtrend na downtrend inabadilika kuwa uptrend, ndio area zetu, areas of focus. So tukaona jinsi downtrend inapokuwa uptrend, na ile video ya tuliyosoma ya Ijumaa itakuwa uploaded na hii pia itakuwa uploaded YouTube. Kwa hiyo unaweza kuanza ile video ya Ijumaa ukaona jinsi tulivyochora hizi support and resistance, then ukaendelea. So tutafanya tu flashback kwa sasa hivi. So tukaona kwamba downtrend inakuwa formed by support, alafu price inapanda juu kutengeneza resistance guys. So hii kupanda juu, hii trend ambayo inakwenda against, hii trend ndogo ambayo inakwenda against na general trend yetu ya downtrend, hizi uptrend ndogo za kijani ambazo tumechora hapa ndio huwa zinaitwa pullbacks.
guys. Ukisikia mtu anasema market inafanya pullback, ndio hizi hapa. Ukisikia mtu anasema pullback, the market inafanya pullback au tunasubiria pullback ili tuweze kubuy au kusell, maana yake ndio hii. Lakini pia kuna jina lingine badala ya pullback, wanasema pullback au wanasema retracement. Kwa hiyo unaweza ni terminologies tu tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku zote zina maana sawa. Pia kwenye downtrend, kwenye I mean kwenye uptrend, hii nyekundu hapa na yenyewe inatumia the same name, pullback au retracement, kwamba market ina retrace, inakwenda against our trend, then it goes up. So tukaona kwamba kuidentify kwamba downtrend inakuwa uptrend ni kwamba kila trend ikiendelea inabidi tuangalie, je, hii trend inayoshuka hapa ita break hii resistance? Yeah, I mean sorry, hii support. Iki break hii support, tunaelewa kwamba sasa soko letu ni linaendelea kushuka chini. Itafanya tena pullback. Ikifanya pullback, ikishuka chini, kama ulisell hapa, your area of focus au take profit yako utaangalia hili eneo la support. Je, price itaweza kuvunja hapa? Ikiweza kuvunja hapa means tunaendelea downtrend. The same applied here, kama tumeona kwamba ile price ilivyofanya pullback, nimeshaelezea maana ya pullback hapa. Ikishafanya pullback hapa ita form resistance. After resistance itaendelea kusell. Ikifika kwenye sell kwenye ile last support, price itashindwa kubreak ile support. Ikishindwa kubreak ile support, tutaendelea huko mbele, tutakuja kusoma patterns inaitwa double bottom, double bottom inverse. Tunasema double bottom. Msijali kabisa kuhusu hizi patterns, tutakuja kusoma huko mbele na ndani katika somo moja itakuwa very interesting. Ni somo la patterns ambao nadhani baada ya hili, baada ya support and resistance, tutakwenda kusoma hilo somo la patterns. So price ikishindwa kubreak ile previous support ikaform support katika horizontal line, inaanza kusignify kwamba downtrend yetu inaisha kasi. Tunaanza kwamba sasa sellers wanaanza kuishiwa ile total capital. Total capital kwamba price iliyokuwa ina sell inaanza kupungua and buyers they start to come in. Kwa hiyo ikisha form double bottom au sometimes ina form triple, yani ina maana yake kwamba inajaribu ku break the price twice. Inamaanisha kwamba sasa downtrend imekuja, so we are looking for the buy. Lakini pia tukajifunza kwamba inapokuwa ina struggle hapa, price haielewi kwamba je, ipande juu iwe buy au iwe sell. So hapa kunakuwa kuna conflict. Sasa hii conflict tunasema kwamba inatengeneza sideway market ambao tulisoma huku mwanzo kabisa kwamba ni type mojawapo ya market trending, kwamba tuliona kwamba kuna uptrend, kuna downtrend, also kuna sideway market. Ndio huwa inaweza kuwa formed hapa wakati soko linafanya decision either we should buy or we should continue selling. Therefore, the market changed the direction. Sasa our areas of focus kwamba ni wapi support inakuwa resistance na resistance inakuwa support, ni kwamba price inapo break, inapo change the market direction kutoka kwenye downtrend kwenda kwenye uptrend, ilikuwa wakati ina bounce here in zigzag, ni kwamba price iliform resistance, lakini pia iliform support. So price inapokuja kutest support, ikaja ikatest resistance, ikafanikiwa kuibreak, yani kubreak upward, ikafanikiwa kubreak upward. Tunaona kwamba imefanikiwa kubreak. Ikisha break upward, tunasema kwamba resistance has been broken.
Ikisha kuwa broken guys, most of the time price huwa itarudi kuretest ile resistance. Price itakuja kuretest ile resistance most of the time. Kama leo uliangalia chart nilizotuma asubuhi, niliexplain hichi kitu for your review tu kwamba ukaona the area of concentration. So price ikisha break hapa, usibuy hapa, don't buy from here guys. Subiria market ifanye retracement ije retest. So ikija ku retest hii resistance hapa, ikisha retest then market itapanda juu. So hapa tunakuwa tumepata the best entry ya kubuy. So you can take your shot from here. You can buy from here. And most of the time, kwa sasa hivi nadhani kidogo soko limebadilika kutokana na pips values zimekuwa kubwa na soko linakimbia sana per day, most of the pairs zinakimbia zaidi ya pips 100. But from the last year ilikuwa soko likifanya retracement kwenye hii resistance, alafu ukapima number of pips kutoka kwenye support mpaka kwenye resistance ile ambayo imekuwa broken, pips zikiwa 25 mpaka 75, it's one of the best entries, best buy entries. Na hii ni the same applied kwa kwenye downtrend. For now tutajua kwamba soko kama bado lina obey this principle au limebadilika kidogo, we shall see ahead. And the same applied kwenye uptrend. Kwa ni kama tu unachukua hii downtrend unafanya inverse yake. Tukaona kwamba soko ina form resistance and support, linafanikiwa ku break. So kila price ikibuy ikakuta resistance, ikafanya pullback or retracement, ikaendelea na safari, ika break ile resistance, tunasema support has been, I mean resistance has been broken. Then what we expect before we buy, tunasubiria soko lifanye pullback. Likifanya pullback, then we get our best entries with minimum stop loss. Tuko sawa sawa guys? Sasa not most of the time kwamba soko, not kwamba 100% soko lazima lirudi kuja ku test resistance. Sometimes soko linaendelea. Soko likiendelea moja kwa moja, kuna kitu tunachoita straightaway trades. Straightaway trades. Straightaway trade. Straightaway trade ni aina ya trade ambazo soko likiamka tu ni moja kwa moja. Yaani soko likiamka asubuhi halirudi nyuma, ni safari ya moja kwa moja. So masoko kama hayo most of the time watu wanadakia kwa mbele, unaweza ukajikuta umeingia kwenye profit, lakini huwa hayatoi kama unafuata proper trading strategy yako fulani ambayo sisi tunatumia, mara nyingi sio favored sana, hazifavor sana kukupa the best entry, kwa sababu kama ukidakia kwa juu hapa ukaendelea nayo, likiamua kurudi nyuma, unaweza ukahold negatives kwa muda mrefu sana mpaka soko liendelee. Sasa itategemea na leverage ulioingia nayo pamoja na capital yako, kama je utaweza kuhold or whatever. Sasa soko pia kwenye uptrend litatengeneza resistance, but this time ile uptrend itashindwa ku break the previous resistance. So soko lita consolidate, li consolidate lina form ile trend yetu ambayo tulisema ni sideway au consolidation. Hii consolidation inamaanisha nini guys? Consolidation sio kwamba inakupa ina approve kwamba soko lako kwamba market itashuka. Hapana, inaweza ikawa tu ni continuation. So here ni kwamba soko linapimana nguvu tu guys, buyers and sellers wanapimana nguvu kwamba who is the best, na nikwambia kwamba Sehemu kama hizi buyers and sellers huwa wanafanya maamuzi. Kuna ambao wanabadilisha maamuzi na kuna ambao wana stick na maamuzi yao. Sasa soko likiwa lina consolidate, manake linafanya maamuzi, either tuendelee na safari ya buy or to sell. Tutakuja kujifunza hii aina ya up, hii aina ya consolidation ikitokea eneo fulani la market, basi tunaendelea na buy trade, au likitokea eneo fulani tunategemea litafanya sell guys. So tumeona support becoming resistance kwenye change of direction, lakini pia hata kwenye continuation pia support become resistance. Like here tumeona kwamba hii uptrend imetengeneza resistance then imesell. Ikisha sell ina form support, then ile continuation sasa ikifanikiwa ku break, it comes back to retest the market to the resistance, then soko linaendelea like that. Na kwenye downtrend pia it goes the same. Sasa twendeni kwenye mifano ambayo nilituma asubuhi guys.